Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu vya TV yetu, tunakukaribisheni kwa mara nyingine tena katika vipindi vyetu bora kabisa ambavyo tumekuwa tukikuleteeni katika nyakati mbalimbali, lakini pia vipindi hivi tumekuwa tukipata simu nyingi ambazo zinapongeza uelimishaji wa utoaji wa vipindi hivi, lakini pia namna ambavyo tunawasaidia watu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muweza wa yote, muumba wa mbingu na ardhi, lakini pia sina budi au hatuna budi kumtakia rehma kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulisimama kidogo kutokana na matatizo ya kiufundi katika TV yetu, lakini ni mwendelezo mwingine wa kukuleteeni vipindi vyetu bora kabisa. Na leo tutagusa kidogo katika vipindi vilivyotangulia, lakini mwendelezo utakuwa ni vipindi vya ndoto ambazo tumekuwa tukiziota. Ndoto ambazo tumekuwa tukiziota. Tufahamu ya kuwa watu wamekuwa wakiota ndoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwasumbua katika maisha. Lakini tuamini, wewe ambaye huamini katika ndoto, ndoto ni jambo ambalo lipo na limeelezwa na lina dalili. Na katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika vitabu mbalimbali tumeelezwa ziko ndoto aina nyingi, lakini kubwa kabisa ni ndoto za aina mbili mpaka tatu. Kuna ndoto namba moja, ndoto hizi ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndoto zile za kheri, ndoto za kiucha Mungu. Lakini pia kuna ndoto za kinabii, lakini pia kuna ndoto za kisheitani, ndoto ambazo zinaweza kukufelisha wewe katika maisha yako. Fuatilia vizuri katika kipindi hiki, ukiguswa au ukitazama katika yale ambayo hatujayagusa katika zile ndoto ambazo labda umeshawahi kuota au uliota siku mbili tatu zilizopita, basi tutafute haraka sana, tupigie haraka sana, tukwambie ama tukwambie nini ufanye kutokana na ndoto hizo, kwa sababu ndoto hizi zinapokujia mwanadamu asilimia 80 mpaka 100 zinakuwa ni kweli. Kile ambacho umekiota kitakuja kutokea katika maisha yako. Tumeelezwa hapa kuna ndoto za unabii, mfano kuota umetumbukia katika kisima au bahari au mto. Hii inakwenda moja kwa moja katika kisa cha Nabii Yusuf ambaye yeye alitumbukizwa katika kisima cha maji na ndugu zake ambao walimfanyia hasadi, walimfanyia roho mbaya. Lakini hii wewe kwa upande wako ukiota, maana yake pia umezungukwa au utazungukwa na uadui, uadui ambao watakufanyia roho mbaya katika maisha yako, watakufanyia roho mbaya katika shughuli zako, katika utafutaji wako wa riziki. Kwa hiyo utapata wakati mgumu. Hii ndio inakuja katika tafsiri ya ndoto hizi. Leo tutanukuu baadhi ya ndoto ambazo kama ni miongoni mwa ndoto ambazo tutazipitia hapa, na wewe ukawa ni miongoni mwa walioota ndoto hizi, basi jitafakari. Lakini pia namna ambavyo tunaweza kukusaidia, unaweza kutafuta namba zetu, zinapatikana hapo, zinaonekana hapo katika chini katika TV yetu. Unaweza kutupigia. Kwa wale ambao wako nje, ambao mara nyingi wamekuwa wakitupigia na kututafuta na kutushukuru namna ambavyo tunaweza kuwasaidia watu wale ambao wako Canada, Uingereza. Kama juzi tumepata simu nyingi sana kutoka Oman, lakini pia Marekani, pamoja na nchi nyingine duniani. Tunaomba muendelee kutupigia katika WhatsApp call ambayo inakuwa rahisi kutupata, na tunakushauri utupigie moja kwa moja simu ili tuweze kusaidiana katika jambo hili. Kuna aina mbalimbali ya ndoto kama tulivyoeleza, lakini leo tunaweza kuzungumza aina 6 ama 7 za ndoto ambazo mwanadamu kama utaota ndoto hiyo tafsiri yake ni nini.
Mfano, tunaweza kuzungumzia ndoto namba 1 kwamba ukiota katika usingizi umeota kitu chochote chenye ncha kali, ukiota kitu chochote chenye ncha kali, basi jua kwamba mfano wa sindano, kisu, nyembe na mfano wa ndoto hizo, basi ujue kabisa kwamba ndoto hiyo inaashiria jambo baya au wakati mbaya, kwa sababu inawezekana wewe uliweka nadhiri halafu ukutimiza nadhiri yako, ukapatwa na ndoto hizi kwa kuota vitu vyenye ncha kali, nyembe, sindano, kisu na vingine mfano wa hivyo, basi jua ya kuwa utapatwa na kitu kibaya au mmoja ya ndugu zako au mwenyewe kupoteza maisha. Hiyo ni tafsiri ya ndoto hiyo kama utakuwa umeota moja ya vitu hivyo. Lakini pia ukiota katika ndoto unashuka au unaanguka kwa njia yoyote ile kwa muotaji, hiyo ni dalili kwamba utapatwa na pingamizi katika mambo yako. Kadri unavyozidi kwenda chini, ndio kiwango cha kuharibikiwa mambo yako kitaongezeka. Yani ukiota wewe umeanguka chini, uangukaji wa namna yoyote, basi jua ya kuwa utaharibikiwa katika maisha yako ambayo uko nayo katika uhai wako. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza dalili ziko chungu mzima, muda tu hautoshi, lakini zile ndoto ambazo zinauashiria mbaya, basi tumeambiwa namna ya kutibu ndoto hizo, kujiweka sawa kutokana na ndoto hizo ambazo tunaota. Namna gani utaepukana na janga hili ambalo linaweza kupata kutokana na tafsiri ya ndoto ambayo umeota. Tutafute ili tuweze kukusaidia na namna ya kukupa utaratibu. Kama ndoto hiyo itahitaji kisomo, basi utafanyiwa kisomo. Kama ndoto hiyo itahitaji kutoa kafara kwa jambo lolote, basi kafara siku zote, kafara kubwa ni mnyama. Na kwa nini kafara kubwa ni mnyama? Tunarudi katika historia ya Nabii Ibrahimu ambaye alioteshwa anamchinja mwanaye, aliota akimchinja mwanaye, jambo ambalo Nabii Ibrahimu hakusita, akarudisha majibu kwa Mwenyezi Mungu kwamba kama hakika jambo hili ni la kwako Mwenyezi Mungu, basi mara moja na kwenda kufanya utekelezaji. Lakini hapo hapo Mwenyezi Mungu akamshushia maneno mazito na makubwa kwamba yeye ni mmoja ya watu wa Mwenyezi Mungu, basi abatilishe ile ndoto ya kumchinja mwanaye na moja kwa moja amwelekee mnyama aina ya kondoo amchinje, ili iwe ni kafara juu ya kile ambacho kimeelezwa katika vitabu. Naambiwa kuota ndoto ukiota namba 3, ukiota ndoto unastarehe, zina maana tofauti. Ziko za bahati mbaya na zipo za bahati nzuri. Ukiota unafurahia labda ngoma au harusi au tafrija yoyote, au unacheza mziki unaufurahia, hiyo muotaji itakuwa ni dalili ya mafanikio, itakuwa ni dalili ya mafanikio. Lakini ukiota huko katika sehemu hizo na haufurahii, yani katika hizo sehemu ambazo unastarehe au unacheza mziki au unafanya jambo lolote la kufurahi ama kwenye ngoma, lakini hauna wewe furaha, lakini muotaji unaota katika eneo hilo la starehe, basi ujue wewe utapatwa ni dalili ya kupata bahati mbaya, yani ni dalili ya kupatwa na bahati mbaya katika maisha yako. Lakini ukiota wewe una furaha, lakini pia furaha hiyo iko katika kucheza mziki, iko katika ngoma au jambo lingine kama harusi, basi ujue hiyo ni dalili nzuri kwa muotaji. Lakini ndugu zangu, kama tunavyoeleza, ndoto nyingi zimegawanyika. Ndoto hizi zina maana. Mfano wa maana kubwa, mfano ukiota mwili umekosa nguvu, kama umepooza katika ndoto hii, ni kweli kabisa. Ukiota mwili umekosa nguvu au umepooza, yani umeota umeamka kitandani unajikuta labda ubavu mmoja umepatwa na, yani kama hufanyi kazi, umepigwa na ganzi, Mfano unahisi kama stroke hivi, mkono haufanyi kazi, basi hiyo ni ndoto moja ya hatari na mbaya sana. Yani kuota kama mwili umepooza. Ukiota na hiyo umaanisha kuwa mtu huyo, yani wewe muotaji wa ndoto hiyo, utakuwa umepoteza, utapoteza control katika maisha yako. Yani kila jambo utakalolifanya wewe litakuwa haliendi sawa ukiota ndoto ya namna hiyo. Wallahi ndugu zanguni, haya mambo yapo, haya mambo yapo, na hizi ndoto zipo. Watu wanaota ndoto nyingi sana, hatuwezi kuzieleza, lakini ndoto ziko nyingi kiasi kwamba kila aina ya ndoto ina tafsiri yake. Na ndio maana tunasema tunatoa elimu hii kuwasaidia watu. Watu lazima waelimike, tuwasaidie kwa namna ambazo zitakuja kuwaokoa katika majanga haya. Ndio maana tunaeleza, mfano umeota mwili umepooza, umepatwa na stroke, iwe ubavu mmoja au mwili mzima, basi jua ya kuwa tafsiri sahihi ya ndoto hii, na ni kweli kabisa, yoyote ambaye ameshawahi kuota ndoto ya namna hii atutafute kwenye simu, alafu atueleze, je, yuko sawasawa katika kontrol yake maisha? Tafsiri ya ndoto hii inasema kwamba mtu wa namna hii atapoteza control katika maisha yake. Yani ni mfano ya kwamba, yani sawa unaendesha gari, gari ile ikakosa labda breki, wallahi utakosa control ya kuimiliki ile gari. Ndio maisha ambayo utaishi ukiwa umeota ndoto ya namna hii. Nini ufanye? Tutafute tukusaidie. Nini unatakiwa ufanye? Kuna mambo mengi ambayo unatakiwa kufanya, lakini inategemea na ndoto, aina ya ndoto uliyoota. Mfano wa ndoto hii niliyokueleza, unatakiwa ufanye kafara kubwa sana ya kuchinja. Namna ambavyo unaweza kufanya, basi utatupigia kwa namba zetu hapo za 0652 57 73 52 ili tuweze kukusaidia. Wakati mwingine kama hatupokei, mtusame, kwa sababu sisi ni wanadamu. Na ndoto ya mwisho, kuota unaanguka. Hii inaweza kumaanisha kuwa mambo katika maisha yako hayaendi vizuri. Inaweza kuwa kazini, uhusiano au masuala ya kifedha. Yani ndoto ambayo umeota umeanguka usingizini. Hii inamaanisha kwamba mambo yako kuwa hayaendi sawa katika maisha. Inaweza kuwa ni kazini, pengine kazini mambo yakaenda kombo. Hii ni hatari sana. Mara unaambiwa mshahara umepunguzwa, mara unaambiwa jambo hili umefanya wewe wakati kosa hilo hujafanya wewe. Yani nuksi juu ya nuksi. Mahusiano nyumbani, wewe na mkeo, mambo hayaendi sawa. Ukiota ndoto ya namna hii, wallahi unatakiwa ufanye kitu. Tutafute ndoto za namna hii, tafsiri yake ni hiyo, na inatakiwa ufanyiwe visomo. Kuna ndoto ambazo unaweza ukafanyiwa visomo na mambo yakaenda vizuri. Wengi wanahangaika sehemu mbalimbali, lakini unashindwa kusaidiwa. Inawezekana umekwenda sehemu si sahihi. Unakwenda mhudumiaji anayekuhudumia kutokana na jambo lako, wewe una matatizo, lakini unajikuta mtu huyu anakufokea, anakujibu vibaya. Unategemea unaweza kufanikiwa? Huwezi kufanikiwa. Tafuta mtu ambaye atakupa service nzuri, atakujibu vizuri, atakupokea vizuri, atakuelekeza vizuri. Kama ni maelekezo ya dawa utayapata maelekezo ya dawa vizuri. Kama ni maelekezo ya kisomo basi utayapata maelekezo ya kisomo vizuri. Na wewe ambaye uko mbali basi utatafsiri, utaingia katika nafsi ambayo wallahi wewe mwenyewe utatabasam namna ambavyo utapata faraja kutokana na tatizo ambalo ulikuwa nalo. Na wallahi ukifata yale ambayo tunakuelekeza basi utafanikiwa katika kile ambacho umetupigia na kutuuliza na kutuomba tukusaidie katika tiba ya aina yoyote, iwe ni mambo ya mashaitani, iwe ni mambo ya majini, iwe ni kuhusu swala la tafsiri ya ndoto na nini ufanye, ni kafara gani ufanye, ni kisomo gani ufanyiwe, basi hiyo tunaweza kukusaidia. Ndugu mtazamaji wa TV yetu, muda si rafiki, muda si rafiki, na hii nipende kukwambia kwamba ndio mwisho wa kipindi chetu. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Endelea kutufuatilia na kusubscribe ili uweze kutupata katika njia mbalimbali.
Tutafute, endelea kutuangalia katika TV yetu ili tuweze kukuelimisha ewe mwanadamu. Inshallah tunakuomba utufuatilie zaidi. Kwa hapa napenda kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.